Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baad. Mpenzi mtazamaji wa TV ya B24, lakini pia msikilizaji wa radio ya B24 popote pale ambapo unaitegea sikio radio hii kutoka katika studio hizi ndogo za hapa mjini Pemba, Zanzibar. Lakini pia wewe ambaye muda huu unanifuatilia kupitia YouTube katika simu yako au kwa TV, nakukaribisha sana kwenye kipindi hichi bora kabisa, kipindi ambacho kitakuwa na anwani inayosema unyonge sasa basi, au mimi sio mnyonge tena. Yaani hichi kipindi kinakwambia mimi sio mnyonge tena. Ni kwa nini mimi sio mnyonge tena? Ni kwamba kuna mtu anasema ya maneno. Inawezekana kama ni wewe ndio unasema mimi sio mnyonge tena. Ni baada ya kwamba ukisikia mtu anakuambia mimi sio mnyonge tena, ni ishara ya kwamba alikuwa mnyonge. Kuna kitu ambacho kimekuja kumfanya ahisi kwamba unyonge umekwisha. Na mimi nasema hivyo kabisa kwamba unyonge unakwenda kuondoka kwako kama wewe bado ni mnyonge. Wenzio washasema kwamba unyonge umekwisha, mnyonge basi tena. Okay, nikukaribisha kwenye kipindi hiki bora kabisa cha idhaa hii ya B24 Radio na TV. Hapa niseme tu kwamba nataka nikuambie kitu na naanza hivi. Umewahi kujiuliza, mtu akija kuambia kwamba kuna kitu kinaitwa mkono wa Idi, mtu akisema mkono wa Idi, unadhani haraka haraka katika akili yako, kwenye fikra yako, ni kitu gani ambacho unajifunza au unafahamu nini? Mkono wa Idi. Ukimwambia mtu bwana, hapo ulipo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa idhaa hii bora, ni kwamba ukisikia nasema wana mkono wa Idi, hivi unajua mkono wa Idi ni nini? Haraka haraka akilini mwako unaweza ukahisi kwamba ni yale masiku ambayo watu wanakuwa wamemaliza mfungo wa Ramadhani na kisha wakaidiriki ibada tukufu ya Idi na wakapeana mikono kwa kujuliana hali, yani mkono wa sikukuu kwa maana Idi. Ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba hapa kwenye hichi kipindi mkono wa Idi unaozungumzwa hapa sio mkono huo wa sikukuu, ni mkono ambao kwanza hauna vidole. Unaona eh? Ni mkono maalum ambao unakuwa hauna vidole, mkono lakini hauna vidole, na mkono huo unacho kichwa lakini hauna vidole. Ndio katika maajabu ya mkono huu, ni mkono ambao unakuhusu wewe mwanamume hapo ulipo. Bila shaka sasa umeanza kunielewa vizuri. Naweza nataka upate kitu kizuri kabisa na upate uchambuzi bora kabisa, hata ukiwa na vijana wako basi uweze kunielewa vyema kabisa. Mkono wa Idi ndio kitu ambacho nataka nikizungumze leo katika kipindi ambacho kinasema unyonge basi, yani unyonge bye bye. Ewe ndugu yangu msikilizaji wa redio hii B24 na ewe mtazamaji wa TV hii ya B24, bila shaka sasa nataka nikupe uchambuzi mzuri tu kwa wakati huu. Mimi ni ndugu yako Dr. Sheikh Sabas El Kubra, nataka nikuchambulie kitu ambacho kinakuhusu wewe hapo ulipo. Yako maneno yanasema thabata alkhawf ala rijal, yani mu'dhamu rijal, hofu imeonekana kuthibiti kwa wanaume wengi sana, hasa pale mtu ambapo anapojipata nyumbani hali yake ya mkono wa Idi umekuwa kidogo mlegevu, yani mkono wa Idi umepoteza ule ujasiri wa kukakamaa, umekuwa mlegevu. Lakini pia wakati mwingine kuna watu mkono wa Idi yao imestroke, yani imeparalyze. Hapo sasa utanielewa. Mkono wa Idi ambao hauna mikono, hauna vidole, yani ule mkono ambao hauna vidole, kuna watu mkono wa Idi wao umestroke. Sasa twende nikupe maelekezo ya msingi. Kwanza ni kwa nini unaweza kunifata hapo ukafahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha mtu mkono wake wa Idi ukakamae na uwe strong, usimame vizuri na kuwa strong. Ni kitu gani ambacho kinasababisha hayo? Nataka nikuelekeze vizuri hapa wakati huu. Ni kwamba wataalamu wanasema mkono wa Idi huu ambao unaozungumza ni wudhu al-intisabi, yani biinsibabi damun fi. Wataalamu wanasema mkono wa Idi ili uweze kusimama na kunyooka vizuri.
Unanyoka kutokana na kupelekewa kiwango cha msisimko wa damu, kiwango cha pressure and compression ya damu ambayo ipelekwe kwenye kiungo hicho cha mkono idi, na sasa kile kiungo kinafanya kwamba kupokea ile damu kwa pressure hali ya juu, na damu inakuja kwa spidi kana kwamba inahitaji ipitilize itoke, lakini inakuta kwamba pale mbele hakuna namna ya kutoka, pako sealed. Basi ile damu inapelekea kuishtua ile mishipa na kuifanya ijamu, na ili moja kwa moja sasa ule mkono idi uweze kukakamaa na kuwa imara kabisa. Na katika mambo ambayo unapaswa ufahamu pia, Mungu ni mwema sana. Kiungo cha mwanamume ambacho hichi ninakizungumzia kwa maana ya mkono idi kimewekewa mfumo wa kiini tete, yani utaona kwamba ni ghudhuruf au ghadharifu wanasema wataalamu. Una mfupa laini sana ambao unakubali kuadjust, yani mfupa huu ni ule mfupa laini ambao damu inapokuja basi inapelekea kuadjust, kuvutika, kuweza kujivuta na kutanuka katika hali moja ama nyingine, na ndio maana ukaona mkono idi ukiwa bado haujakakamaa, haujanyooka vizuri, utaupata kabisa katika umbo lingine dogo la kawaida, lakini endapo utapokea kiwango cha compression ya msisimko wa damu, utaona moja kwa moja kiungo kile kitajinyoosha na kuongezeka umbo kwa upana au kwa urefu. Hii ni ishara ya kwamba tayari inategemea na kiwango cha damu kimekuja katika hali gani. Ndio maana tukawa tunawaomba sana wanamume ambao wanaofanya masturbation, wana hatari sana. Hatari yenyewe ni kwamba wanaweza kulainisha hii mishipa, misuli ikawa imelegea, na ikilegea kiasi kwamba ile compression ya damu ikapokelewa katika hali ya chini kiasi kwamba pressure ile ikiwa ndogo itaweza kupelekea moja kwa moja sasa utaona kabisa kwamba mkono wa idi ule unanyooka nusu nusu au unanyooka pasipokuwa katika hali ile ya umbile lake la kawaida. Kwa kuna watu wataona kabisa mkono wako wa idi unaweza kuupata unapungua siku baada ya siku, ni kutokana na kufanya masturbation, kwa sababu tayari hii inapelekea kuathiri uwezo na umakini, umaridadi na power na nguvu ya ile misuli ya mkono wa idi. Kwa hivyo nakupa tahadhari ewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa B24 Radio, B24 TV ambaye unafuatilia hapa, ni kwamba chukua tahadhari hii ya kuweza kufanya tendo hili la masturbation. Ni hatari sana. Kujichua kunaweza kupelekea kupata matatizo katika mkono wa idi. Na hapa kitaalamu wanasema kuna kitu ambacho kinaitwa ajsamul kahfi, ni tishu ya juu ambayo huwa inabeba ile misuli, mishipa huwa inapata tabu endapo mtu atakuwa amejichua. Ndio maana tukasema bwana, kipindi hichi ni kizuri sana, ni kipindi endelevu ambavyo tutachambua hapa hatua baada ya hatua, ili wewe uweze kunipata vyema na uweze kunufaika na kipindi hichi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nikwambie kwamba tumeshaona kuna watu ambao wana matatizo ya aina nne, na mimi nitazungumza mmoja baada ya mwingine na katika hatua baada ya hatua. Kuna mtu ambaye mkono wake wa idi umeonekana kuwa ni mlegevu, yani mlegevu kabisa, umelegea kiasi kwamba hauna uwezo wa kukakamaa vizuri, kwa unakuwa ni mlegevu. Huyu anatakiwa anisikilize vizuri, iko namna ya kuweza kumsaidia ili akarejesha ile hali. Ndio maana kipindi nikasema ni unyonge basi, yani unyonge bye bye, kwamba unyonge umekwisha. Nataka yule mtu ambaye mkono wake wa idi unakuwa una mlegevu legevu, hauwezi kuwa strong, basi mara moja aweze kujipata yuko strong. Unajua bwana, mkono unaposalimia ni lazima unyooke vizuri. Uweze kumsalimia mwenzio salamu ya mkono wa idi hali ya kuwa mkono umelegea legea, umejikunja na umelegea, salamu haiwezi kuwa salamu. Maanake salamu ya mkono wa idi inataka mkono wa idi uwe strong katika hali inayofaa. Kwa hivyo wewe ambaye unajipata kama mkono wako wa idi umekuwa mlegevu legevu, umelegea legea, tafadhali nikwambie kipindi hichi ni muhimu kwako, kinaweza kukusaidia sana, kwa sababu naweza kuchambua hapa, lakini nitakwambia nini ambacho unaweza kufanya mara moja ukawa imara pale nyumbani na wewe ukasema yes. Sasa mtu wa kwanza nimeanza naye ni huyo ambaye mkono wa idi umeonekana kuwa na ulegevu legevu taban. Lakini mtu wa pili ni mtu ambaye mkono wa idi unakuwa unakata moto kwenye safari, yani yeye akianza safari ile ya salamu, anatoa salamu pale kwa mkewe au kwa mpenzi wake, anamsalimia bwana, salamu ya mkono wa idi hii, Mke anapokea salamu, ndo kwanza anaanza kusalimia, tayari salamu yenyewe ina katika njiani. Mke anajiuliza, vipi, mbona sielewi salamu yenyewe unatoa salamu fupi hivyo alafu bado haijakamilika.